Kuturuhusu katika kipindi hii na ndani haya majira kuzidi kumtafuta Mungu na kuzidi kujitolea katika hali ya kumtafuta Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati ambapo hii mkutano ilipoanza on Monday, tunataka kumshukuru sana Mungu, na wakati ambapo mtumishi wa Mungu, Mungu alimpanda hii mzigo na tukaweza kupata kwa mada kubwa sana ya kuwa njoo tusemezane. Kwa hivyo bado tunamalizia katika Isaya 1:18 ya kuwa njoo na tusemezane. Kwa nini tusemezane? Kwa sababu Mungu ako na haja na maisha yetu. Mungu ako na haja na mipango zetu. Mungu ako na haja na taaluma zetu. Wakati Mungu anaposema njoo na tukasemezane, kuna jambo. Haleluya. Mara mingi mtu anapoitwa ya kuwa njoo tusemezane, mara mingi mtu anadhani ya kuwa nimetenda dhambi. Haujatenda dhambi, bali Mungu kuna kiwango ambao Mungu anataka kukutumia. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu alipoanza hiyo somo, nilikuja nikatafakari zaidi. Wakati ambapo Mungu anaponenea Isaya katika sura ya kwanza mstari wa 18, Mungu anaambia Isaya njoo tusemezane. Isaya alikuwa ni nabii, lakini Isaya hakukuwa amefika mahali pa Mungu kumtumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, ya tano, Isaya kwa ukweli ni nabii wa Mungu, lakini Mungu hajaanza kutumia Isaya. Lakini katika sura ya 6 ya katika kitabu cha Isaya, Mungu anauliza Isaya, nikaweze kumtuma nani? Baada ya Mungu kuita Isaya na kusemezana na Isaya katika sura ya 6, Mungu anasema, anaambia Isaya ni mtume nani? Isaya anasema Mungu, niko hapa, nitume. Baada ya Mungu kusemezana na Isaya. Kwa hivyo katika revival hii, katika deliverance hii, wakati Mungu anapotuita, wewe unapoacha kazi yako, unapopata nafsi moja imeacha kazi yake na imekuja katika madhabahu ya Mungu, kuna jambo ambalo Mungu anafanya ili Mungu anapo baada kusemezana na wewe, kisha Mungu anakuaminia katika kazi yake. Haleluya. Mungu anakuaminia katika kazi yake. Baada ya Mungu kusemezana na wewe, Isaya aliitwa na kusemezana na Mungu. Baada ya Isaya kusemezana na Mungu katika sura ya 6, Isaya anaambia Mungu, niko hapa, nitume. Kwa sababu gani nitume? Maana Mungu umeshakaa na mimi na ukanielewa. Haleluya. Kwa hivyo jioni ya leo bado tuko katika mada njoo tusemezane. Luka sura ni ya 18. Kitabu cha Luka sura ni ya 18. Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitabu cha Luka sura ni ya 18 Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Douglas, naomba tusomee.
Maandiko inasema hivi: Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Yes. Yes. Aha.
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, mji fulani hamchi Mungu wala hawajali watu.
Yes.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki adui wangu.
Yes.
Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nipatie haki yake, asije kunichosha kwa kunijia daima.
Yes. Yes. Yes.
Bwana akasema, sikizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. 7. Mungu je, hata huwapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Amen.
Nao nawaambia atawapatia haki upesi. Wala lakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, utaona imani duniani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika Luka sura ya 18, Yesu akawapatia wanafunzi wake katika njia ya mfano. Akawaambia palikuweko na mtu, haleluya, na huyu mtu katika hali zake za kuishi akapatikana katika maisha ya kukuwa mjane. Baada ya kukuwa mjane, watu wakaweza kumiliki zile ambazo mali mume wake alimwachia, lakini watu wakakuja wakazinyakua. Lakini huyu mjane, maandiko inasema aliweza kudai mali yake usiku na mchana bila kuchoka. Haja ya huyu mjane ilikuwa ni kusemezana na Mungu. Wakati ambapo mtu anapotaka haki yake ni kusemezana na Mungu. Lakini Yesu akawaambia, huyu mjane alipodai haki yake kwa ukweli, basi huyu hakimu aliweza kumpea. Na baada ya kumpea, Yesu akawaambia wanafunzi, mtu yeyote anapodai haki yake na kusimama kwa haki ataweza kupata. Lakini swali ambao Yesu aliuliza, ambao Luka anafafanua, je, wakati ambapo mwana wa Adamu ataporudi katika ulimwengu huu atapata mtu ambao amesimama kwa imani? Wakati ambapo tunakuja kusemezana na Mungu, kuna haki ambazo tunataka, kuna vitu ambavyo vimenyakuliwa. Kwa hivyo tunaenda mbele ya hakimu katika hali ya kudai haki zetu, lakini baada ya kudai haki zetu, mwana wa Adamu ataporudi kutoka katika mawingu kukuja kuhukumu dunia, kuna mtu atapatikana wa imani ya kuwa Mungu nimesemezana na wewe, ya kuwa Mungu nimesimama na wewe, lakini imani yangu nimesimama kwa haki, ninakungojea ndio hii. Kwa hivyo huyu mjane alisimama kwa haki katika njia ya kudai mali zake. Haleluya. Katika njia ya kutaka ukweli ikaweze kuonekana. Wakati mtu anaposema njoo tusemezane, kuna ukweli ambao anataka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna ukweli ya mtu ambao mtu anataka. Siku zozote mtu akikwambia nataka tusemezane, kuna Mausia ambayo mtu anahitaji. Hata Mungu wetu anapoambia Isaia ya kuwa njoo tusemezane, huyu mjane alikuwa anasemezana na huyu hakimu kwa sababu huyu hakimu hampatie haki yake. Kwa nini tunasema njoo tusemezane? Maana katika kusemezana ni katika njia ya kukumbusha. Haleluya. Isaia 43:26. Kwa nini tunasema njoo tusemezane? Na kwa nini huyu mjane alidai haki yake? Kwa sababu katika njia ya kusemezana kuna hali ya kukumbushana. Maana huyu mjane alipokuwa anadai haki yake katika njia ya ukweli, ilikuwa ni njia ya kukumbusha. Isaia 43:26, maandiko yanasema aje?
Hukuniletea wana kondoo kwa kuwa kafara zako.
43,
43 inasema, Biblia inasema unikumbushe na tuhojiane,
43:26. Yes. Unikumbushe na tuhojiane.
eleza mambo yako
Eleza mambo yako
upate kupewa haki yako.
upate kupewa haki yako. Kwa nini tunasema huyu mjane katika Luka 18 alikuwa ni katika njia ya kumkumbusha ya kuwa hii ni haki yangu? Hapa maandiko inasema, Isaya anatuambia njoo tukasemezane, unikumbushe. Kwa nini? Si ya kuwa Mungu hajui, si ya kuwa wale ambao wamekalia kesi yako hawajui, lakini wanahitaji njia ya kusemezana. Wakati ambapo nakumbusha mtu ni katika njia ya kusemezana, na unaposema unapata haki yako. Kwa hivyo Isaya anapotuambia ya kuwa mpendwa, njoo tukasemezane, ni katika njia ya kukumbusha ya kuwa Mungu uliniahidi utanibariki ninapoingia na ninapotoka. Kwa hivyo siku ya leo Mungu nimekuja kukukumbusha, uliahidi ya kuwa hautatuacha hadi mwisho wa dahari. Wakati unapokumbana na magumu, huyu mjane alijua ya kuwa nitasimama na Mungu na Mungu atasimama na mimi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo haja ya moyo wangu ni kuzidi kukumbusha. Haleluya. Unapoombea maombi na unapofanya ombi ya kuwa Mungu bariki maisha yangu, Mungu bariki kazi yangu, sio kumaanisha ya kuwa umekomea hapo. Hapa anasema unikumbushe. Kwa nini Mungu anasema unikumbushe? Kwa sababu kuna haja ya moyo wako ni lazima ijibiwe. Tunakumbusha Mungu kwa sababu haja ya mioyo zetu, maana kuna kazi ambayo alianzisha na yeye ni mwaminifu kukamilisha. Ndio maana tunamkumbusha. Nimetoka kwa hii jamii, Mungu nimekuja kukukumbusha jinsi ninavyojiona, sitaki watoto wangu wakuwe hivi. Mungu ninakukumbusha. Weka Mungu katika njia ya kumkumbusha, sio kumaanisha Mungu amelala. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu alipokuwa anamaliza manabii wa Baali, aliwaambia kumbusheni Mungu wenyu, labda Mungu wenyu amelala. Sio kumaanisha ya kuwa Mungu wao alikuwa hajalala, lakini Mungu wao hakukuwa na uwezo wa kuwatendea. Kwa hivyo huyu mjane aligundua na kujua haki yangu ni kumkumbusha Mungu. Mkumbushe Mungu na useme haja ya moyo wako, Ukapate kujibiwa. Inaweza kuwa mpendo imechelewa, haujamkumbusha, haujasimama kwa pengo ya kudai. Kwa hivyo Mungu anaposema njoo tusemezane, kuna vitu ambavyo Mungu anataka ili ukaweze kumkumbusha ya kuwa wakati ambapo niliponiita uliniahidi ya kuwa utanibariki. Kwa hivyo Mungu, nimekuja kukukumbusha wakati ambapo uliponiita uliniahidi ya kuwa sitakuwa mkia bali nitakuwa kichwa. Nimekuja kukukumbusha. Hatukuji kumkumbusha Mungu kwa sababu tunataka kuringa, ni kwa sababu haja mioyo zetu zikaweze kujibiwa. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anawapatia mfano ya kuwa kulikuweko na mjane, na huyu mjane hakuchoka kudai haki yake, kwa sababu hapa Isaya anatuambia ya kuwa umkumbushe. Lakini mara mingi tunakufanga moyo kwa sababu labda haikufanyika. Sasa unasema ni kama Mungu hanipendi. Ni katika njia ya kumkumbusha. Bartimayo kipofu aliposikia ya kuwa Yesu anapita, alimuita Yesu, mwana wa Daudi ni rehemu. Sio kumaanisha ya kuwa Yesu alipokuwa anapita hakukuwa anajua na kufahamu ya kuwa kulikuweko na mtu kipofu. Yesu alikuwa anajua, lakini alikuwa anahitaji mtu akaweze kupaza sauti yake. Unapokumbusha unapata kujibiwa haki ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameenda viwango, sio kumaanisha hao watu wamekushinda kimaarifa, ni kwa sababu walimkumbusha Mungu, wakamwambia Mungu alituahidi ya kuwa Mungu utanibariki, na baada ya kunibariki niko mbele zako nibariki. Na kisha Mungu anamuunganisha tu na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamuunganisha na mtu. Wakati ambapo unakumbusha Mungu, wale ambao wamefika mapema, tunasoma katika Luka 18 kuanzia penyewe hadi 8, na kisha Isaya 43:26. Kwa nini tumkumbushe Mungu? Kwa sababu ametuita, njoo tusemezane. Katika kipindi ya kusemezana, mara mingi wakati mtu anapokuwa katika changamoto na uzito fulani, unakosa katika hali ya kusemezana na Mungu. Maana mtu anapotazama anatazama shida, lakini Mungu wetu hatazami shida. Maana anasema ninakuwazia mawazo mazuri. Mawazo mazuri ya Mungu ni ya nini? Wakati ambapo umekuja kwa Mungu, anasema mdomo ambao umejifunga ni hatima ambayo imejifunga. Kwa hivyo unaposongea Mungu, unaambia Mungu niko katika utasa. Ana alipokuwa katika utasa, aliposongea Mungu, aliambia Mungu, aliweza kumkumbusha Mungu na kumwambia Mungu, unaponibariki na mimi nitarejesha. Kwa nini tunakuja kumkumbusha Mungu? Kwa sababu ya kudai baraka zetu, kwa sababu ya kudai haki zetu, kwa sababu ya kudai kuinuliwa kwetu. Ndio maana tunamkumbusha. Yakobo alipoiba baraka za ndugu yake Esau, Yakobo alipokuwa anakuja, aliambia familia siwahitaji, maana kuna vitu ambavyo havipo sawa na mimi, ninahitaji tukakumbushane na Mungu ili Mungu akabadilishe maisha yangu. Katika njia ya kumkumbusha Mungu, kubali katika majira Ya kubadilishwa. Maana Yakobo alipowachilia familia, familia ikatangulia mbele na akasema mahali hapa ni lazima nikamenyane na malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu alipotazama, sio kumaanisha ya kuwa malaika wa Mungu hakukuwa anajua ni nini huyu mtu alikuwa anataka, kwa sababu alikuwa anajua kitu cha kwanza, huyu mtu ni mwizi. Hata baraka ambazo alitoka nazo kwa mjomba wake, kama sio rehema za Mungu, unakaa kwa mtu, baraka zinaongezeka, lakini mtu anakuibia. Lakini kwa sababu ya rehema za Mungu, Mungu naye akaambia Yakobo, ambia huyu mjomba wako, zile ambazo zitakuwa ni mali zako nitaweza kuziweka madoadoa. Nenyewe baraka zikaongezeka. Lakini anatoka kule, cha kwanza mjomba wake pia ni mwizi. Wacha nikwambie, usipokumbusha Mungu hali zingine, utapata hizo hali zinatembea na wewe na zitaenda zikukutanishe na mtu mwenye amebeba pia hizo hali. Yakobo ameiba baraka, ametoroka mpendwa, lakini anaenda kukutana na mjomba wake. Mjomba wake inapofika siku ya Yakobo kuoa, yeye pia naye anamchezea karata. Anasema, oh, unapotembea na anga ya ugonjwa fulani, kumbuka watu ambao utapatana na hao. Hao watu pia wamebeba anga ya hiyo ugonjwa. Sasa hapa mjomba wake pia anamubadilishia pia baraka zake. Anamwambia wewe enda ulale na usime tu hapo kwako, giza ikuwe wewe tu, mrembo anakuja. Lakini mrembo anapokuja sio yule mwenye macho ilimuona. Kwa hivyo anamwambia ukitaka huyu mwingine endelea tu kunifanyia. Lakini Yakobo akajua katika haya majira na haya masaa naenda kukutana na ndugu yangu, nahitaji kusemezana na Mungu. Kuna kipindi wakati ambapo unapokuja kusemezana na Mungu, haukuji kusemezana na Mungu kwa sababu amekuita. Hata na wewe uko na mzigo wako ambao unahitaji kusemezana na huyu Mungu. Usiku mzima Yakobo akasemezana na malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu aliposema niachilie, akasema hapana. Sio kumaanisha malaika wa Mungu hakukuwa anajua jina lake, alikuwa anajua jina lake, lakini katika majira ya kusemezana, kubali vitu vingine vibadilishwe katika maisha yako. Ndio maana ya deliverance. Tunakuja hali zingine zikaweze kubadilishwa katika maisha yetu. Ndiyo tunadai haki zetu, lakini baada ya kudai haki zetu tumebadilishwa. Malaika wa Mungu alipovunja Yakobo, Yakobo jina ilibadilika. Malaika wa Mungu baada ya kuvunja Yakobo, jina ikabadilika, akaitwa Israeli. Alipoenda kukutana na ndugu yake, hapo vita haikukua, ilikuwa ni kukumbatiana. Unamhitaji Mungu akaseme na wewe. Unamhitaji Mungu ili anapokuinua katika kiwango kingine. Mpendwa, kwa nini Mungu anakuinua? Kwa nini Yesu anawaambia hii mfano katika Luka 18? Kwa sababu huyu mama alibadilishwa akawa mjane, hakuna mtu wa kumtetea, lakini mama alijua ya kuwa ni lazima nikamkumbushe Mungu. Kwa sababu gani? Ili haja ya moyo wangu ikaweze kujibiwa. Kila mtu ako na haja ya moyo wake, lakini ni lazima Katika kipindi ya kumkumbusha Mungu. Na unapomkumbusha Mungu, na tuelewe na tujue katika majira ya kudai haki zetu, tujue ya kuwa kuna majira na masaa ambao mwana wa Adamu atarudi katika dunia, atakupata umesimama kwa imani. Si vibaya kudai haki zetu, si vibaya mpendwa kusimama katika majira, kusimama katika kipindi na kusema natamani hii familia ikabadilike. Lakini familia inapoinuliwa, nataka nikakuulize swali, nikakupatie changamoto. Watu wa kwenyu, wewe unapokuwa tajiri, mwangaza wa Kristu unaonekana kwa hiyo familia? Tunatamani kama Wakristo kuinuliwa, lakini Wakristo wengi wanapoinuliwa dhambi zinaongezeka. Wakristo wengi wanapoinuliwa usherati unaongezeka. Wakristo wengi wanapodai baraka zao, baraka zinapokuja unaanza kumpimia Mungu masaa ya kukuja kumtafuta. Mungu ni mwaminifu kwa ajili ya baraka zetu, maana anasema yeye aliyeanzisha kazi njema ana uwezo wa kuikamilisha. Mungu ana uwezo wa kukamilisha haja ya moyo wako. Lakini mpendwa, unapoinuliwa isikuwe ni kuinuliwa kuongeza wanawake. Unapoinuliwa isikuwe ni kuinuliwa unaposema kama sio mimi. Wacha Mungu akakuinue, Mungu akakupatia haja moyo wako, na ambia Mungu, unaponiinua nipatie jinsi ya kukuelewa zaidi na kunyenyekea na kukutafuta. Lakini watu wengi wanapoinuliwa, unapomwongelesha anakuambia sina muda. Mungu anatufundisha siri. Tunapokuja kusemezana, anapotupatia haja mioyo zetu, wacha tukakue wapole. Maana maandiko inasema na mkakuwe wapole kama njiwa, na mkakuwe werevu kama nyoka. Nyoka ni mnyama mwerevu sana kuliko wanyama wengine. Licha ya kutembea kwa tumbo, licha anakula mavumbi, lakini nyoka ni mnyama mwerevu sana. Nyoka ukiwa kwa distance ya mbali ameshakuelewa ni nani anakuja. Kwa sababu gani? Maana anajua haki yake. Anapokutana na mwanadamu, mwanadamu anamumaliza. Kwa hivyo yeye haki yake, hata nyoka ako na haki mbele za Mungu, ni kuuma kisigino chako, maana hiyo ni haki ambayo alipewa. Kwa hivyo kama nyoka ako na haki yake, hata na wewe mwanadamu uko na haki yako. Lakini unapoinuliwa, unapopewa haki yako, kuwa na imani, maana kuna mwenye hiyo haki atakuja kuidai. Ndio maana mtumishi wa Mungu aliposema njoo tusemezane, ni katika hali ya kusemezana na Mungu. Mungu anapokuinua anakufanya kukua kielelezi na kukua mwangaza, lakini usiinuliwe na useme kama si nguvu yangu. Mungu asikukatanishe na watu ambao wanakulipa vizuri, ukadharau wale watu ambao walianza na wewe. Kuna mahali mtu anaanzia, na baada ya mtu kuanzia, wakati ambapo unapochimba msingi, msingi unakuanga mzito sana. Kwa wale ambao wamejenga nyumba, msingi unapochimba na umechora, unakutananga na mawe ambao ni mwamba, hadi unatamani kukata tamaa. Lakini baada ya msingi kuonekana, Nyumba inaposonga juu, wacha nikwambie mpendwa, kuna watu watatamani ujuzi wako, lakini baada ya kutamani, kumbuka kuna mahali ambapo ulipokuwa unaambia watu kweli nitaweza, unapata watu wanakuambia endelea kwa imani, utaweza. Imani imeshasimama, wacha kusema ni nguvu zangu, ni Mungu amekuwezesha. Mjane alipodai haki yake alipewa. Baada ya mjane kupewa haki, Yesu akawauliza, na wakati mwana wa Adamu ataporudi atapata mtu amesimama kwa imani? Tunapokuja kusemezana na Mungu, maombi inakuanga ya kilio. Mungu nipe mume, Mungu nipe mke, Mungu nibariki na gari, Mungu nifanyie hivi, natamani nyumba kubwa. Lakini Mungu anapokupea hauna time na Mungu. Uko na time ya kukaa kwa nyumba yako, uko na time kuangalia TV yako kubwa. Nataka nikwambie yote ni ubatili. Hizi vitu vyote ni ubatili na hizi vitu vyote vinapita. Mungu anahitaji roho yako. Haleluya. Tunataka kwenda mbele za Mungu kwa sababu kuna haki ambayo Mungu amekuandalia, lakini unahitaji kumkumbusha. Haleluya. Unahitaji kumkumbusha. Tunataka kuomba, hatuangalii wingi ya watu. Moyo wako Mungu anahitaji. Mkumbushe.